Mr. Comrade Kidau alinipa ili wazo siku moja, akaniambia kwa nini msianze mashindano ya ligi ya wanawake na shule tu zile ambazo ziko karibu na manispo, cost zitakuwa ndogo tu. Tulikuwa tunazungumza naye ofisini kama marafiki tu. Nikalichukua lile wazo tukaja tukalitengeneza. Nakumbuka mwaka wa kwanza wakati tunaanza tulikuwa na zero budget, brother. Tulikuwa na zero budget, lakini tulikuwa tuna team, tuna referees, tuna officials ambazo wanafanya SIREFA. Nikawaita, nikazungumza nao, nikawaambia tunaweza kufanya. Nikawaambia tunaweza kufanya kwa sababu kila mtu akiwa na dhamira ya kuweza tunafanya, tuanze. Nikazungumza na waamuzi for the first year tunaanza, hata fedha kuwalipa waamuzi hatukuwa nayo kusema za kweli. Lakini na sisi tunazungumzia moja kati ya ligi ambayo imekuwa mfano kwa shirikisho, kwa maana ligi kwenye ligi za mikoa. Tumepiga hatua kubwa, tuna watoto timu ya taifa, tunakuwa tumewapeleka watoto zaidi ya watano, sasa sita, lakini naamini msimu huu pia utakuwa bora, utaongeza namba au watoto. Kwa hiyo it is not about day and night. Tumefanya kazi kweli kweli kufika hapa tulipo.
Timu 10 ni nyingi, sio kawaida.
Yeah.
Napatikana vipi? Ni kwa huo mfumo tu?
Yeah, sasa hivi tumezalisha wachezaji kutoka kwenye mfumo huo, kwa maana mfumo wa shule za sekondari. Wachezaji wengi wamemaliza, kwa sababu hii ligi inachezwa mwaka wa 5 sasa. Wale wachezaji waliomaliza wamekwenda mitaani sasa. Vilabu vya mitaani vimeanza kupata hiyo bidhaa. Kwa hiyo leo hii utaona timu za shule zimekuwa 5 na timu za mitaani zimekuwa 5. Kwa hiyo project inaendelea kukua, na tunaamini kuwa baada ya muda fulani tutakuwa na timu nyingi za street na timu za kwa maana shule za sekondari hatuziwezi kuacha, kwa sababu zimekuwa vitalu vya kuzalisha wachezaji wetu. Kwa hiyo ni mpango mzuri ambao tunaendelea kuusimamia, na naamini mwisho wa siku mafanikio yake yanaonekana. Leo tuna timu ya Singida Warriors iko daraja la kwanza, na naamini msimu huu bingwa atakayepatikana lazima atasogea kwenye hatua.
Naam, tumalizie. Jana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti wa soka la wanawake. Akaniambia moja ya kichocheo cha soka la wanawake kwa Singida ni pamoja na uwepo wa wachezaji ambao wametokea Singida na wanafanya vizuri akiwemo Aisha Masaka. Ili pia wewe unalizungumziaje?
Ya, ni icon. Aisha Masaka ni icon ya soka ya Singida. Kwa hiyo wachezaji wengi leo wanataka kufika pale yeye alipofika. Na mkiwa mna icon inasaidia kumotivate wachezaji, wanakuwa wanaona kuna sehemu fulani tunaweza kufika kama mwenzetu alivyofika. Kwa hiyo Aisha ni icon ya Singida. Kwa hiyo hata wachezaji wengi wanaocheza mpira Singida wanataka kufika Aisha alikofika. Kwa hiyo ni icon nzuri kwetu, na sisi kama mkoa tunajivunia kusema za kweli.